Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tafadhali tunakuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.
K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Issue ya kwanza ambayo tunataka kujua ni kwa nini Alikiba alikupost.
Alikiba ni brother, ni support. Sio ngoma yake ya kwanza kuniposti, ni ngoma nyingi. Sasa kila ngoma nayotoa lazima ni support. Yeah.
Na hii ni ngoma ngapi unatoa?
Hii ni ngoma ya nne. Ngoma ya nne nimetoa.
Na ngoma zote nne Alikiba alikupost?
Yeah, aliposti.
Unahisi kwa nini anakupost?
Ni toka movement zangu za mziki ninavyoanza ananiona, kwa anaona dogo anapambana, anani support, kwa ndo kama hicho kilichotokea.
Okay, lakini artist ni wengi, newcomer ni wengi, wale chipukizi ambao wanafanya muziki mzuri Tanzania. Sasa ilikuwaje hadi akamwona Gulam? Ina maana kwamba we na Ally mnajuana before hata hujaanza kazi ya muziki ama vipi?
Ni ukaribu tu na pia tunajuana. Nipo kwenye mziki tu, mimi na Ali tumejuana kwa sababu ya mziki, kwa sababu mimi naimba, nilimtafutaga tu kwa ajili ya kunisaidia, ndo tulianzia hivyo kujuana.
Kwa hiyo kabla Alikiba hajaposti hata nyimbo zako ushamtafutaga siku za nyuma kutaka kusaidia.
Sana sana.
Na ulivyoenda kumtafuta Ali ili akusaidie, yani alikupokeaje?
Haikuwa rahisi kwa sababu tunajua yule mtu mkubwa, haikuwa rahisi. Kwa hiyo nilipitia changamoto nyingi mpaka kuja kukutana naye. Kwa hiyo tulianzia mbali sana, mbali miaka mingi, sio jambo la siku chache, ni miaka mingi. Yeah.
Na katika watu ambao walikusaidia, yani miaka yote hiyo ukiwa una hustle hadi siku ile first time unakuja kukutana na Ali, aliyokushika mkono kabisa hadi ukakutana naye alikuwa nani?
Alikuwa ABDUKIBA.
Abdo, mdogo wake.
Yeah. ABDUKIBA mdogo wake.
Na ina maana kwamba kabla unamtafuta Ali ulipata ushikaji na ABDUKIBA wa ukaribu au ilikuwa vipi hadi ABDUKIBA ndo akakukutanisha na Ali?
Ilikuwa ABDUKIBA mshikaji wake wa karibu, mimi mshikaji wangu pia. Kwa hiyo akawa anamwambia bwana mdogo wangu anaimba hivi, basi poa atanitumia kazi zake. Kwa hiyo nikawa namtumia kazi zangu, akawa anasikiliza, akasema bwana udogo ana kipaji, inabidi tuonane naye. Umeona, kwa hiyo ikawa ndio hivyo tunaanza kuonana naye Abdu hivi, tunapiga story, ananitia nguvu, dogo endelea kupambana, namuona kazi zako, najua hivi hivi. Akaanza kunikaribisha kwao, nikawa naenda kwao hivyo hivyo, ndo nikaanza kujuana na Ali, tukaanza kuzoeana na Ali, ndio imekuwa hivyo.
Katika issue zote ambazo umewahi kufanya ukiwa karibu na Ali, ishawahi kutokea siku ukaparticipate katika uandishi wa ngoma yoyote ya msanii wa Kings?
Hapana, sijai kuandika nyimbo ya msanii wa Kings.
Na vipi unafikiria ikitokea chance ya wewe kujiunga na Kings unaweza kuwa tayari ama vipi?
Ikitokea nafasi nipo tayari.
Kwani wewe hujawahi kuiomba hiyo nafasi kwa Ali?
Ujue toka muda mimi naomba msaada, ushaelewa. Kwa hiyo inamaanisha unapomuomba mtu support, inamaanisha huyu ana support anayotaka mimi ni kumsaidia kimziki, inamaanisha nimweke kwenye lebo yangu ya Kings Music au nimsaidie vipi? Ushaelewa. Kwa hiyo mimi chanzo neno la kwanza tu kumuomba msaada, ikashajua huyu anataka nini, anafikiria, kwa hiyo kashajua.
Na hichi anachokifanya kwa kuposti kupitia mtandao wake wa kijamii, wewe kwako unalichukuliaje?
Ni jambo kubwa sana, sio jambo la kawaida, kwa sababu kama unavyojua wasanii wapo wengi na wengi wanahitaji support yake, umeona. Ila kwa mtu kama mimi ambaye nimepata support hiyo ni jambo kubwa sana kwangu, sio dogo. Gulam Boy ni mwanamuziki. Harakati zangu zimeanza kimziki rasmi kuingia toka 2014. Nimeanza kufanya kazi rasmi, nafanya video, natoa hivi hivi. Nimeanza 2014.
Okay.
Yeah.
Na hadi sasa hivi umepiga hatua gani ya muziki?
Ndo kama hivi, namshukuru Mungu nimepiga hatua, maana nilipotoka na nilipofika pakubwa zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepiga hatua, japokuwa changamoto zipo nyingi nazopitia, ila nazidi kupambana. Yeah. Ngoma yangu ya tatu kutoa nilifanya na Tundamani. Yeah. Nilifanya Tunda na video ipo YouTube. Nilifanya Tundamani. Kwa hiyo inawezekana pia kutoa ngoma na msanii wa Kings Music. Inawezekana, ni jambo la kuarrange tu. Tunafanya tu, inawezekana. Ilikuwa rahisi kwa sababu nilimtumia producer wangu.
Yeye ndo kupoa anajuana naye, nikamwambia bwana, hii ngoma mimi nataka nifanye na Tundamani, akaniambia basi sawa, inabidi tuonane naye. Tukaonana naye, tukaongea, akaelewa, tukafanya naye. Hatujapitia changamoto kubwa sana.
Hebu ngoma yako ya mwisho ambayo umeachia sasa hivi inaitwa jina gani?
Inaitwa Waoneshe.
Umefanya peke yako?
Hiyo nimefanya peke yangu, sijamshirikisha mtu.
Video nani kasimamia?
Video kasimama Talented. Yeah.
Okay. Na Ali alipost ile video. Baada ya kupost ile video kuna chatting yote iliendelea between wewe na Ali huko inbox au kupigiana simu?
Ziliendelea kwa sababu ziliendelea chatting ziliendelea, afu nipo naye pia karibu, kwa hiyo movement zote naziona yeye mwenyewe, nipo naye anafanya, nipo naye, ni hivyo.
Baada ya Ali kuona ile video, neno gani alikwambia la kwanza?
Hali ile video aliiona kabla sijaitoa. Siku ya kwanza naichukua kwa director tu aliiona. Nilimpelekea akaiangalia, akasema video kali sana hii, nzuri. Kwa ndo ikawa hivyo. Kwa hata nilivyoitoa yeye mwenyewe alijua tu siku fulani Gulam anatoa video na anahitaji support yangu. Kwa hiyo mimi nilivyotoa video tu yaka post, nimeona, sijashtuka sana kwa sababu ni kawaida yake kunisupport. Nikamwambia tu kaka, asante sana, nimeona, shukrani. Usijali mdogo wangu, tupo pamoja, endelea kufanya kazi, endelea kukomaa, tutafika. Ni kama hivyo.
Baada ya wewe kwenda kwa director kwenda kuchukua video, kipi kilikupush wewe kumpelekea mtu wa kwanza kuiangalia awe Kiba?
Ali ni mtu ambaye ananifunza vitu vingi sana. Kwanza kabla kwenye masuala ya video, kwenye music, mimi nikifanya nyimbo yangu yote lazima nimpelekee brother, bwana nimefanya ngoma hii, hebu isikilize kwanza. Kwa hiyo utakuta naisikiliza na kwambia hii nzuri, sema kuna vipengele fulani natakiwa uvitoe, utoe hichi, utoe hichi, utoe hichi, kairudie vizuri. Kwa hiyo vitu vingi ananishauri sana. Ananisaidia vitu vingi sana. Ananishauri vitu vingi, vingi, vingi yani.
Okay.
Yeah.
Kama kuna lolote unaweza kuambia watazamaji, ni bora waeleze waweze kuelewa.
Nachowaomba watazamaji waendelee kunisapoti, kazi zipo nyingi sana, wanifuatilie, wanifollow Instagram Gulam Boy, YouTube Gulam Boy, wa subscribe YouTube channel yangu. Kazi zipo nyingi na nyingine zinaendelea kuja, bado tupo kwenye maandalizi, waendelee kunisapoti.
Instagram natumia Gulam Boy au Gulam Boy 1.
Gulam Boy 1.
Okay. Bwana, huyu ni Gulam Boy, ni moja kati ya ma new artist tuweza kusema wasanii wale wasanii wapya ambao wanakuja kwenye game. Japokuwa ana nyimbo nyingi lakini hatuwezi kusita kusema kwamba ni new kwenye game kwa kuwa bado hajakomaa sana, na anachohitaji ni support yako kama mpenzi wa burudani ili azidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vyema endapo uta subscribe YouTube channel yake, lakini pia usisahau kumfollow kupitia Instagram kama Gulam Boy 1 na YouTube anatumia Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tafadhali tunakuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.
Gulam Boy.
K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.